Mimi niko tayari kumpa hata ofa ya White Scheme All Put bwana Vunja, kwa sababu niwaelezee tu wazi kitu alichokifanya Vunja dhidi yangu. Amenifanyia makosa sana. Mimi ni mmoja kati ya watu, nyinyi ni mashahidi, ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mpamba maua sana yeye, kila sehemu tunakwenda na vitu kama hivyo, lakini kuna mistake ameifanya, amenidhalilisha baada ya tunaongea biashara ambao ni tofauti kabisa na yeye ndo ameileta kwangu kwamba bana Baba Levo tuna tamasha Mbeya, tutakuwa na Rayvanny na bla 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 bla, au sio bana? Lakini tukakubaliana naye mpaka atanilipaje na kitu kama hivyo. Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini. Mwanamke wenyewe ni Tira wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sijui siku hizi, sijui kama washamfukuza, sijui. Lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuoneshe Fred Vunjabei kwamba sio kwamba ajione kwamba labda yeye ni mkubwa sana hawezi kuparamia. Sisi tunaparamia yoyote ambaye anatuparamia sisi, anatutaka kudhalilisha, tunaweza kumpanda vile vile, au sio bana? That why nimemuonesha wazi kwamba hatutaki dharau. Yeye mwenyewe ndo ameletea biashara na yeye mwenyewe ndo anakuja tena kunidhalilisha kwa kumpa simu mwanamke na kuanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli ni ya udhalilishaji kwangu mimi nilivyoyaona, kwa kutumia simu ya Fred Vunjabei. Sasa hiyo ni kunidhalilisha au ni kuona kama Baba Levo amekuwa mdogo sana? Angalia leo hii na sign deal na Magic ya Builders, wanaleta more than milioni 70 kwa ajili ya kusupport game yangu, kwa ajili ya kusupport kipaji changu. Lakini yeye anatupaga, mtu anakupa $100, unamsifia masata matatu kwa $100, au sio bana? Sasa so that why mimi niwaambieni tu wazi, sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi kupana wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, Baba Levo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana unatufanyia vurugu kwenye ile nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kama bana nimesurrender ndugu yangu. Na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max. Mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that way tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alikuandikia Aristotle baada ya kuomba msamaha.
Aristotle alisema Baba Levo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono, kwa sisi wa Kristo tunasema family life. So that is
Swali lingine nyuma.
Baba Levo.
Nyuma.
Okay.
yeah.
Sorry. Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usingemface labda Fred Vunjabei mkazungumza personally?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako Baba Levo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja HAMISA_MOBETO wala kumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja.
Navunja.
Kwa hiyo hujataja jina la mtu, lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imewaumiza watu wengi, hasa akina mama.
Yes. Yeah.
Na wewe ni baba sasa umepata mtoto mwingine, hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
Na mwisho.
Jana ni balozi wa viwanda.
Lazima tuseme vijana wamepata nini.
Kwanza kabisa na niseme wazi, nashukuru sana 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 kwa kuona maiki nyingi zimekusanyika mbele yangu kwa ajili ya kusikiliza au kupeleka kile ambacho mimi nitakisema hapa kwa mashabiki na wananchi wa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Ni wazi kabisa nakiri na nimekuwa nikikiri mara kwa mara. Maiki hizi ambazo naziona hapa ndizo zilizomtengeneza Baba Levo akawa mkubwa.
Nadhani tunakumbuka nimetoka gerezani, tulianza na hizi mic. Ukiangalia ni hawa watu Kalima Story, Samisago, si nani, Mbego, si watu gani. Wasafi mmekuja sasa hivi ni watata sana. Lakini all in all nashukuru sana kuona nimeweka wito na mmeweza kuja kwa wingi huu. Hii ina maana kwamba tuko pamoja na mko tayari kusupport kile ambacho mimi nakifanya. La pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anazidi kunifungulia riziki katika maisha yangu, pamoja na kukutana na misukosuko mingi sana katika maisha, lakini naona Mungu anaamua kuwapiga konde wale ambao wananiletea misukosuko na kutaka nianguke niende chini, na then yeye ananiletea riziki zaidi. That why vijana wenzangu wameamua, wamekaa vikao vyao huko na kila kitu, wakaona hapa mtu pekee wa kumkabidhi huu mzigo wa kuwa ambassador au balozi wa kampuni yetu, hasa katika hii tunasema White Scheme Wallput, ni Baba Levo. Kwenye hilo mimi nawashukuruni sana ndugu zangu. Na kumekuwa na watu wengi wanapewa ubarozi ubarozi wa tunasema wa shilingi mbili mbili, mtu anapewa 400,000 tu amekuwa balozi na yeye anatangaza si mwingine maji, vitu gani gani, vitu vya ovyo ovyo au sio bana. Lakini nataka niwaambie, nataka nikurudishe tena hapa kwenye mic, waambie mkataba wangu mimi na nyie ni wa kiasi. Hamna mambo ya kufichana white, hamna semaje wazee, hakuna haja ya kufichana white. Waambie ni shilingi ngapi tumesaini mimi na nyie kwa ajili ya kutangaza biashara yenu kwa mwaka mmoja peke yake.
Baba Levo,
Waambie tu, kwa sababu mimi naenda kulipa TRA mwenyewe. Najipeleka TRA mwenyewe.
unajua jambo la kipato cha mtu ni siri yake mtu mwenyewe. Mimi ningependa we mwenyewe ulizungumze na kueleza, nadhani watakuelewa. Si vema mimi nikaeleza, sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu ama malipo ya mtu.
Sio hekima ya mtu kueleza mshahara wa mtu na huyo mtu ndo kakuruhusu useme yeye mwenyewe. Waambie watu.
Naomba ufunguke tu, mkataba uliusaini mwenyewe na unaujua.
Yes.
Naomba ufunguke.
Jamani, kwa kifupi ni kwamba tumesaini mkataba wa dola 36,000. Dola 36,000 ni sawasawa na milioni karibia 75 kwa ajili ya kutangaza biashara zao kama Wallput. Na mimi nitaconcentrate sana kwenye White Scheme Wallput kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimenivutia zaidi katika kampuni. Niseme wazi ndugu yangu, meza mkaa mnauza vitu vingi, mikaa na nini nini, maua, mimi nika concentrate.
Mikaa hakuna.
Na maanisha naonesha ni mfano. Lakini mtu akaconcentrate kwenye maua. Sasa bana, niwaambieni wazi, ametaja kidogo sifa za White Scheme Wallput. Mimi nawaambieni wazi, moja kati ya sifa kubwa ya hii iko kama ni zile tunasema nini tunaziita nini, kama gypsum. Ni ule unga kama wa gypsum, lakini huu uko tofauti na hizo gypsum zingine zote kwa sababu wenyewe kwanza, nani tena kiongozi, gypsum zingine ukitaka kuzitumia ni lazima uzichanganye na rangi, yaani lazima umix na rangi ndio uweze kuzitumia kwa ajili ya kupaka. Lakini hii ya kwetu unatumia maji peke yake, au sio bana? Hauna haja ya kuchanganya na rangi wala vitu vingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,